50 au shilingi 100. Hapo alisema ukitoa sadaka yako ilalamikie. Omba Mwenyezi Mungu anachotaka. Nilikuwa nikitoa shilingi 100 yangu, Mungu anaona kama kashakuja huyu bwana. Yaani nilikuwa natoa malalamiko. Lakini kila lalamiko nilitoa Mwenyezi Mungu alinifanikisha na kunifanyia njia. Kwa hiyo nipo hapa kuambia kwamba jamani, ukimuomba Mwenyezi Mungu anakupa. Hahitaji kwenda kwa mganga, hahitaji kwenda kuloga, hahitaji kumwamini. Yaani kaa wewe na Mungu wako tu, mtulizi, atakupatia.
Ndiyo.
Yaani wewe tu na Mungu wako muombe kwa lugha yako, kwa imani yako, kwa nini? Kama ni Mkristo, kama ni Muislamu, mimi Muislamu nitakwambia Uislamu, lakini wewe jua unachofanya. Lakini hata ukikaa mwenyewe ni muombe Mwenyezi Mungu, kwa sababu Ken yeye sio Muislamu, Ken ni Mkristo, ndio. Ile aliniambia kama ukiomba Mungu anakupa, mimi nikaenda kumuomba kwa imani yangu. Alinifanikisha. Aliponiambia Ken, nikamuomba, ndio nikatoka kwenye muziki. Nilikuwa Ken nikimuomba ananipa hivyo hivyo.